Karibu tena ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo nitazungumzia jambo dogo tu, na ni jambo linalohusiana na kifua pamoja na kikohozi. Kwa yule ambaye ana tatizo hili la kifua na kikohozi, basi hapa leo nitakuletea tibabu la tatizo hilo ambalo linatibu ndani ya muda mfupi na mtu anaweza akapona kabisa tatizo la aina hii hapo. Katika video yetu ya leo tumeandaa vitu viwili. Kitu cha kwanza, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kama unavyokiona hapa, haya ni manjano. Haya ni manjano mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Lakini vile vile tuna asali. Tuna asali kama jinsi ambavyo unavyoiona, hii ni asali original. Ni asali mbichi kama ambavyo unavyoiona mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili, tuna asali pamoja na manjano. Sasa jinsi ya kutengeneza dawa yetu ya kutibu tatizo la kifua na kutibu tatizo la kikohozi, utanifuata, tutaendelea kuwa pamoja ili uweze kujua ni namna gani ya kuweza kuandaa tibabu letu. Utakachotakiwa kufanya inategemeana kwamba utakuwa hilo tatizo lako lina muda kiasi gani. Kwa hiyo kama tatizo lako ni la muda mrefu na limekusumbua kwa muda mrefu zaidi, basi hapa nitakueleza ni namna gani ambavyo utakavyoandaa dawa yako, na kama ni tatizo la muda mfupi vile vile nitakueleza ni namna gani ya kufanya ili uweze kuliondoa tatizo hili hapa. Kama ni tatizo la muda mfupi, maanake utaandaa dawa iliyo ndogo, kwa hiyo hautohitaji kuwa na asali nyingi pamoja na manjano mengi, kwa hiyo utakuwa ni vitu vichache tu. Utaandaa asali kidogo pamoja na manjano yako kidogo, utaandaa dawa yako ambayo itakuwa ni chache au ni ndogo. Kwa hiyo dawa hii hapo nitakuelekeza matumizi yake, utaitumiaje, na nitakuelekeza dawa hiyo tunachanganyaje. Lakini kama mtu ambaye tatizo lake ni kubwa na la muda mrefu, vile vile atatakiwa kuandaa dawa iliyo nyingi. Kwa hiyo atatakiwa kuwa na asali nyingi ili aweze kuandaa dawa ambayo atakayotumia kwa muda ambao nitakueleza hapo mbele. Kwa pamoja dawa ni rahisi jinsi ya kuitengeneza. Utachukua asali, utatia katika bakuli lako. Baada ya kutia asali katika bakuli lako, inategemeana na asali ina wingi kiasi gani. Kwa hiyo mchanganyiko wako utakuwa unategemeana na asali pamoja na tatizo lako. Kwa mtu ambaye tatizo ni dogo, hatahitaji kuwa na asali nyingi. Kama jinsi ambavyo unavyoona hichi kichupa, kama jinsi ambavyo unavyokiona hichi kichupa, utahitajika kuwa na asali ambayo ni ndogo kabisa. Maana yake unaweza ukawa na theluthi, yani ni asali kidogo tu kama kiasi hichi hapa cha chini hapo kukatia katika eneo hili hapa, ni asali ya uchache wa aina hii hapo. Utachukua, utachanganya na manjano yako, alafu baada ya kuchanganya utakuwa unaramba mara kwa mara. Haina muda maalum kwamba wewe utatakiwa kulamba muda gani. Kwa hiyo muda wote utakuwa unaramba asubuhi, mchana pamoja na jioni, mara zozote utakazoziweza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na kikohozi na kifua kwa ujumla, akitumia dawa hii hapa, kama kifua kile kilikuwa ni cha awali, dawa hiyo ndogo itakuwa imemtosha kabisa. Na kama ndio hilo tatizo ndio lilikuwa kwa lugha nyepesi ndio limeanza, litakatika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Perfect Treatment TV, kwa mtu ambaye atakuwa na tatizo hilo la kifua, hii ni dawa nzuri. Na of course kuna matibabu mengi tu ya namna ya kuweza kutibu tatizo la kifua. Lakini vile vile katika video zijazo nitaelezea aina mbalimbali nyingine, dawa nyingine tofauti na hizi ambazo tumezitumia hapa. Kwa hiyo nitakueleza dawa nyingine zaidi uweze kujua kwamba ni namna gani ambavyo utaweza kujitibu tatizo la kifua au tatizo la kikohozi. Na vile vile nitatoa video ambazo zitakuwa zinatofautisha, je, kwa mtoto mdogo ambaye bado hajaanza kula atatakiwa kutumia dawa gani, na je mtoto ambaye mdogo vile vile alishaanza kula ambao anakuwa anasumbuliwa na kikohozi atatakiwa kutumia dawa gani kutibu tatizo hilo la kifua. Nitakueleza katika video zijazo. Cha msingi usisahau kusubscribe ili uweze kufaidika na mambo mengi zaidi ambayo tunakuwa tunaachia katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Tuendelee.
Sasa kwa yule mtu ambaye kifua chake ni cha muda, atatakiwa kuandaa asali at least robo, yani robo ya hii hapa, manake atatakiwa kwa kiasi hichi hapa, au kama ni tatizo na anahitaji kutumia kwa muda mrefu zaidi, basi atahitaji nusu ya chupa hii hapa, atahitaji asali nusu ya chupa hiyo atatumia. Atatafuta vile vile unga na atatafuta vile vile unga au manjano, unga wa manjano huu. Atakapopata unga huu wa manjano atachanganya katika asali yake, na kwa namna hiyo atakuwa amepata dawa ambayo iliyo nyingi ya kutosheleza. Atakuwa sasa huyu mwenye tatizo kubwa anatumia kijiko kidogo, anaramba asali ile pale. Kwa hiyo atakuwa anatumia at least kwa siku moja atumie vijiko visivyopungua 6 au zaidi, kwa sababu haina athari kwamba atakapokuwa ametumia nyingi zaidi labda inaweza ikamletea athari katika mwili wake. Hapana, hii haina athari ya aina yoyote. Kwa hiyo kama atakuwa anaweza kutumia zaidi ya vijiko 6, basi inashauriwa vile vile atumie. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, dawa hii ya kutibu kifua inatibu ndani ya muda mfupi na mtu anakuwa amepona kabisa. Ni takriban wiki moja mpaka wiki mbili kwa yule mpaka wiki moja na nusu kwa yule ambao kifua kilikuwa ni cha muda mrefu. Lakini kwa yule ambaye ndio kinakuwa kinaanza ndani ya siku 3, siku 4 mpaka siku 5 anakuwa amepona kabisa na anakuwa hasumbuliwi tena na tatizo hilo. Kama kifua kilikuwa kinambana basi ni sababu tosha. Kama ilikuwa ni kifua cha kikohozi basi kifua hicho kinatoweka kabisa. Na zaidi ya dawa hii kwa wale ambao wanakuwa wanaumwa ugonjwa wa kifua kikuu, na nalo pia ningependa nilizungumzie kwa uchache kwa mtu ambaye anakuwa ana ugonjwa wa kifua kikuu na anakohoa sana. Kama jinsi ambavyo unavyojua mtazamaji wetu wa channel yetu Perfect Treatment TV, kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo ni hatari sana katika maisha yetu, vile vile yameathiri watu wengi hususan katika nchi yetu. Na kama jinsi ambavyo unavyoelewa mtazamaji wa channel yetu, kifua kikuu kitakuwa kina dalili mojawapo ni mtu kuwa anakohoa sana. Kwa hiyo mtu anakohoa sana, kukohoa ambako si kukohoa kwa kawaida, na anakohoa ndani ya muda mrefu, unaweza kumchukua kikohozi zaidi ya wiki 2 anakohoa tu, na of course anakuwa hana raha, hata usingizi wake unakuwa ni mdogo, kwa maana anaweza kaa usiku, haina usiku wala mchana, kikohozi kinakuwa ni kikubwa. Sasa kwa mtu ambaye anakuwa na kifua, anaumwa kifua kikuu, anaruhusiwa vile vile kutumia dawa hii, lakini kidogo kunakuwa kuna tofauti na yule mtu ambaye ana kifua cha kawaida. Dawa hii hapa kwa mtu ambaye anaumwa kifua kikuu anatakiwa atumie kama jinsi yule mtu ambaye aliathiriwa na ameathiriwa na kifua kwa muda mrefu, kifua cha kawaida namaanisha. Atakapotumia ndani ya wiki moja mpaka wiki moja na nusu, basi mtu huyu ambaye anaumwa kifua kikuu atapona. Naomba nitoe maelezo vizuri. Naomba ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV uweze kuninukuu vizuri. Atapona, lakini hatopona ugonjwa wa kifua kikuu. Atakachopona ni ile hali ya kuwa anakohoa. Kwa hiyo atapona kukohoa tu, hatopona ugonjwa wa kifua kikuu. Dawa hii haitibu tatizo la kifua kikuu, isipokuwa inaondoa kikohozi kwa yule mtu ambaye aliye na kifua kikuu. Hata wiki moja inawezekana asichukue akawa alishapona kabisa, hatakuwa anakohoa, atakuwa amepona. Kilichokuwa kitakachokuwa kinabaki ni ule ugonjwa, lakini tatizo la kikohozi linakuwa limetoweka. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kikohozi of course kina kera kwa namna moja ama nyingine, sababu kina mnyima raha mtu ambaye anaugua. Na kama jinsi ambavyo unavyoelewa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ugonjwa wa kifua kikuu dozi yako inachukua muda mrefu. Sasa tangu mgonjwa aanze kutumia dawa ile ya kutibu kifua kikuu inamchukua takribani miezi kadhaa aweze kumaliza dozi kamili ya kutibu tatizo la kuwa na kifua kikuu. Kwa Kwa hiyo inachukua muda labda baada ya wiki au wiki 3 au wiki 4 kile kikohozi kuja kukata, kipindi yupo bado anatumia dozi yake. Lakini sasa akitumia dawa hii, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, inamchukua ndani ya muda mfupi kile kikohozi kinakata. Kwa hiyo ataendelea kutumia dozi yake ya kutibu tatizo la kifua kikuu, hali ya kuwa alishaacha kukohoa kabisa. Lakini vile vile, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, nitakuletea dawa nyingine ambayo itakuwa inatibu tatizo la kifua kikuu moja kwa moja, lakini ni katika video zijazo. Kufikia hapa sitakuwa na la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Endelea kufuatilia chaneli yetu uweze kupata mambo mengi zaidi. Asante.